Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, kama unavyoona bado tuko polini na hawa ni mashehe wazee wa kazi. Nikiangalia huku kushotoni kwangu yuko Dr. Bashiri, katikati yuko Sheikh Twalha, alafu kuliani kwangu yuko Sheikh Hussein. Bana mzee wa asali, agent wa asali mkoa wa Kigoma mzima. Umeona? Sasa kule kama unavyoona kule kuna mashehe. Kuna BLT kiongozi na kuna baba ya wako wanaendelea kutayarisha ngaka. Mashaallah, alhamdulillah. Umeona? Na wazee wa kazi kama mnavyowaona, kama Dr. Bashiri mzee wa in out maarufu, mzee wa in out. Umeona? Maana in out mtu mwingine anaweza kujiuliza, in out ndio nini? In out ni ile hali ya kupata pesa badala ikae kwanza kwako uifanyie matumizi, uifanyie mambo ya maendeleo, yenyewe inapitiliza, ndio in out. Kwa mtaalamu wake mjarabu kabisa Dr. Bashiri. Haya, lile somo nilokusudia kuelezea upande wa uzazi wa mpango. Naelezea kwa njia mbili. Njia ya kwanza anaweza kufanya mwanaume au njia ya pili anaweza kufanya mwanamke. Tuanze na njia ya pili ambao anaweza kufanya mwanamke. Kinachofanyika, kuna sema tu sasa hivi kuna usasa sana. Kwa hiyo wanawake sasa hivi hawatumii vitambaa wakati wa hedhi. Wengi wao wanatumia mapedi ambao baadaye wanasababishia matatizo makubwa. Kuna zile pedi pia za kufua zile. Umeona? Kwa wale wanaotumia zile pedi za kufua, ile siku ya kwanza tu ameingia kwenye hedhi, anachukua kile kitambaa anaweka, au hiyo pedi ya kufua anaweka. Akishaweka anakaa jioni atatoa, au muda wa kutoa akishatoa, sasa ile pedi au hicho kitambaa ndio atachukua kopo, umeona, au chupa, atatumbukiza mle kwenye ile kopo au kwenye ile chupa. Sawa, akishatumbukiza mle atafunga vizuri, basi atahifadhi pahala ambapo anakumbuka. Kwa kitakachofanyika, hedhi kishaisha, kishafika labda kama anaenda siku 3, wengine wanaenda siku 5, wengine mpaka wiki.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Umeona? Kwa kishafika atajitoharisha, akishajitoharisha kinachofuata hapo ni kustarehe mwanzo mwisho, hatopata ujauzito. Wala usiwe na shaka, hatopata ujauzito. Ili apate ujauzito ni mpaka aende afungue ile kopo au ile chupa, atoe ile pedi au kile kitambaa. Akishatoa basi hapo atapata ujauzito, wala hakuna shaka. Umeona? Sasa nyinyi wenyewe mtakuwa mnaangalia kwamba hapa sasa tupumzike kwa muda wa mwaka mzima au miaka miwili, ili mwanamke kwanza arejeshe afya yake. Kwa mfano unaweza kumpiga double kick, yani ile titi for tati. Kwa mfano ana ujauzito, akishajifungua yuko ananyonyesha, labda ndani ya miezi 6 ashapata ujauzito mwingine, au ndani ya miezi 9 au ndani ya mwaka na ujauzito mwingine. Umeona? Kwa huyu anajifungua, huyu mwingine anaendelea kunyonya. Kama unafahamu huo utaratibu wa kuwanyonyesha, yani huyu aliyetangulia mwanzo anaendelea kunyonya na huyu mwingine anayekuja pia, wote wanyonye pamoja. Pia tumia hiyo. Kama ufahamu basi tumia kuwapishanisha kidogo. Hiyo ndio nimekusudia kuwafahamisha, kwa sababu ni tatizo ambalo linawakumba wengi na tesa wengi. Wanawake wengi wanaenda kuwekwa yale mavijiti, wengine wanaweka masindano, wengine wanaweka nyota, sio wanaita nyota ya rejea, wengine wanaweka vitanzi, wengine wanaweka vikolokolo vingi ambavyo mwisho wa siku vinasababishia kansa.
Kutokana na kuwasababishia kansa, imekuwa ni kesi kubwa sana tunapata kwa wanawake wanaosumbuliwa na hizi kansa za matatizo ya uzazi na kadhalika. Sababu kubwa ni hayo madawa ya uzazi wa mpango au njia za uzazi wa mpango za kisasa. Tumieni njia za uzazi wa mpango za asili. Ukitumia njia za uzazi wa mpango wa asili hazina madhara yoyote. Kwa hiyo nimependekeza na kukushaurini mtumie hiyo njia ya uzazi wa mpango ya asili. Lengo na makusudio muweze kuenjoy life. Umeona hapa duniani Mwenyezi Mungu ametuleta tumwabudu na pia tuenjoy. Wabillahi tawfik. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.